Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, ikiwa ni siku ya Jumanne, tarehe ni 14 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani leo hii naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mbunge kule Ngorongoro aja na madai mapya ya RC Mongella naye amjibu. Okay, taarifa leo kiundani tena utaipata katika kurasa wa 3. Mwananchi kurasa zake za mbele bado linatujuza kwamba Samia awaita wafanyabiashara wa Omani wawekeze nchini Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan amewaalika wafanyabiashara wa Omani kuja kuwekeza nchini Tanzania, huku akiwahakikishia mazingira mazuri ya biashara na uwepo wa nguvu kazi ya kutosha. Taarifa leo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema matarajio 6 bajeti kuu ikisomwa leo. Hiyo ni masikio na macho ya Watanzania yaweza kuelekezwa kule jijini Dodoma ili kuweza kusikia hatua za unafuu wa maisha, mazingira mazuri ya biashara. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Chadema kina Mdee hapatoshi. Hao ni wanachama na wafuasi wa chama wakiwa katika mahakama kuu wakisubiri kuanzwa kwa kesi ya wabunge 19 wa viti maalum wanaopinga kuvuliwa wanachama jijini Dar es Salaam jana. Hapo katika habari picha, taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naam. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti ambayo nimelishika hapa nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba Morrison aitingisha Simba Sports Club, ataka barua rasmi viongozi wa mkaushia. Okay, hiyo ni Bernard Morrison mzee wa kuwakera. Huko nako striker wa mabao atua Simba Sports Club alifichwa hotelini Dar es Salaam siku 3, chama banda iko hivi. Ni wache ukizama ndani kwenye gazeti lako hili la Mwana Spoti kata kiu michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi katika upande wa michezo na burudani, bila kusahau Simba Sports Club versus Mbeya City. Hiyo ni mechi ijayo katika ligi kuu bara NBC ambayo itapigwa pale katika viwanja vya Benjamin William Mkapa siku ya Alhamisi Juni tarehe 16. Okay, bila kusahau UEFA League leo Jumanne ni England versus Hungary ambayo game itapigwa saa 3:45 katika vile viwanja vya Molineux. Okay, Nabi naye anasemaje kule Jangwani? Nabi kwa silaha hizi mtakoma, amtaja BM3 Aziz Ki Kigogo Zesco alia kuzidiwa ujanja. Okay, naam. Habari Leo Afrika Mashariki ndio gazeti ambayo nalo hapo katika habari kuu kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kilimo watalii agizo la Kassim Majaliwa. Huku nako muuza matunda afikishwa kotini kwa tuhuma za kunajisi mwanafunzi. Ni vipi taifa hiyo, ni wapi imetokeaje? Utaipata kiundani zaidi katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Anasema Samia aita wawekezaji wa Omani ashuhudia utiaji saini mikataba 8. Okay, naam, huyo ni Samia aita wawekezaji wa Omani. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Pia hapa kuna habari inasema kwamba polisi yaomba ushirikiano, askofu ataka dua mauaji ya mapadri, bila kusahau TPA yateka soko la usafirishaji kule Rwanda. Naam, Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Kenya mabingwa wa riadha Afrika, bila kusahau wageni wanne kutua Dar es Salaam Young African, huku nako Simba kufanya usajili wa nguvu. Okay, naam, nao Geita na Mtibwa zatambiana katika ligi kuu. Hapo tunaona katika habari picha, huyu ni mchezaji wa Geita Gold Hao ni wachezaji wa Geita Gold wakimpongeza George Mpole baada ya kufunga bao la pili dhidi ya Dodoma Jiji katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC iliyochezwa katika uwanja wa Nyankumbu Geita jana, ambapo Geita ilitoka kifua mbele kwa bao 2-0. Na hapo tukiona katika habari picha, wao ni wachezaji wakiweza kumpongeza huyo George Mpole baada ya kupiga assist moja na kuweza kutikisa nyavu za hao maasimu wao. Jamhuri ndio gazeti nalo hapa nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba treni mabehewa SGL ni mitumba. Hiyo ni tofauti na tambo za awali za TRC kuwa wangereta injini mabehewa mapya kutoka kiwandani, hivyo ukarabati utiaji nakshi mabehewa chakavu haujakamilika. TRC mzambuni waingia kwenye mgogoro wa malipo. Okay, treni mabehewa SGL ni mitumba. Okay, nam salfa mbovu pasua kichwa, bila kusahau kosa la Tundu Lissu, kosa la Maalim Seifu. Taifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12. Okay, nam hapa nasema kwamba Jamhuri, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani kwenye habari kuu linatujuza kwamba kumekucha uchaguzi Dar es Salaam Yanga African, bila kusahau bingwa wa shilingi milioni 600, wachezaji maisha duni. Okay, naam. Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu inatujuza kwamba DPP azuia dhamana ya mwalimu anayedaiwa kudhalilisha watoto. Okay, huyo ni mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP ameweza kuwasilisha hati ya kuzuia dhamana ya mwalimu wa shule ya msingi Global International Danet Magere kwa kesi inayomkabili, kesi ya ubakaji na ulawiti wa udhalilishaji wa kingono na baadhi ya wanafunzi wake, huku akiwaambia nini? Kuzama ndani katika ukurasa wa 19 unapata taarifa kiundani zaidi. Huku nako Rais Samia azidi kufungua milango ya uwekezaji nchini, awahakikishia wafanyabiashara wa Oman serikali yake imeweka mazingira rafiki ya biashara nchini, hivyo asisitiza sekta binafsi ndiyo injini kuu ya uendesha biashara kwa lengo la kuleta ufanisi na tija. Okay, na macho na masikio katika bajeti kuu ya serikali leo. Hiyo ni wabunge wasema ni kwenda kujibu kiu ya maendeleo. Dr. Mwigulu Nchemba naye atoa mwelekeo, mambo ni safi. Okay, kiundani zaidi taifa utaipata katika ukurasa wa 3, macho na masikio, bajeti kuu ya serikali hii leo. Naam, Uhuru kweli daima. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Mane apewa mchongo. Huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Senegal Aliou Cisse amemhimiza mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane. Vipi kamuhimiza nini? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. 64 pointi ilizovuna timu hiyo katika michezo 26 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hivyo Yanga kuvuta mapro wanne. Hiyo ni timu yetu kwa kuwa inaenda kushiriki mashindano ya kimataifa, ni lazima kuongeza wachezaji wapya, lakini tutasajili wachezaji wanne au watano wa kimataifa huku tukiboresha mikataba ya wachezaji tulio nao. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Yanga African imesema katika usajili wa wachezaji wanne wa kimataifa ili kuweza kukamilisha kikosi kwa ajili ya kufanya vyema katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Okay, na Majira, gazeti huru la kila siku ndio ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba Mdee na wenzake waanza kupigania ubunge wao. Okay, taifa utaipata katika ukurasa wa 4. Meya aliyeng'olewa Moshi naye aibuka tena.
Vipi, imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako majaji wamaliza kesi iliyodumu katika miaka 28. Hiyo ni kitendawili cha nyumba namba 153 iliyopo Kitaru A, barabara ya Lumumba katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, iliyokuwa ikigombaniwa na wanandugu wawili Zubeda Hamedi Rakia Murafani na Hajibahi Kala kwa miaka 29 imeweza kutenguliwa na mahakama ya rufaa ya Tanzania. Okay, na Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Dar es Salaam Yanga African kutengeneza historia nyingine siku ya kesho katika kuvaana na Coastal Union usiku pale kwa Benjamin Mkapa. Hiyo ni katika vinara au ni vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Dar es Salaam Yanga African kesho, ambapo wanatarajiwa kuandika historia nyingine katika soka la Tanzania iwapo itaibuka na ushindi dhidi ya Coastal Union ya Tanga kwenye mchezo wa ligi kuu. Okay. Na hapo katika habari picha tukimwona ni striker nguli kabisa Fiston Mayele akiwa katika mazoezi. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mtafaruku KKT mapya ya kugombea mali yaibuka, polisi ya watia mbaroni viongozi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Katika yaliyomo yamo gazeti lako la Nipashe utapata taarifa kuhusu uamuzi mdogo kesi ya kina Mdee Juni tarehe 22, huku nako wanaoishi milimani Mwanza kupisha wawekezaji. Ni vipi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Huku nako aliyeng'olewa umea Moshi agombea tena. Okay, naam, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 2. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo linatujuza kwamba Faridi afungwa, Yanga yaanika wa kimataifa. Huku nako Firi Simba imeisha hiyo, hatua rasmi kuunda combination na Wazambia wenzake akiwemo Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka naye Rally Bwalya ya lefti magician futa. Okay, naam. Jumanne ya leo mezani na kutoka gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba mbunge ajilipua aoji wapiga kura wake kuonekana, serikali ya mjibu ataja wasioonekana ni madiwani 9 na mwenyekiti wa CCM. Okay, hiyo ni sakata la kule Loliondo. Okay, naam. Hapa Chadema kina Mdee wanyukana kotini, hivyo Kibatala awasilisha hoja 5 mbivu mbichi Juni tarehe 22. Naam. Hapa inasema kwamba Askofu Dr. Mwaikali apapasua kichwa KKT, akamatwa, alala ndani, aachwa aongoza ibada. Waumini Arusha wanusuru hoteli kuuzwa. Okay, huo ni mgogoro wa Askofu Dr. Mwaikali pasua kichwa KKT kule Konde. Naam. Raia Mwema tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba usajili Simba kimya kimya, Chama Mkude mambo yao safi. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19, huku bila kusahau donda la moyo ya Phantoms Music ya kamilika. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Wa Machinga ndio gazeti ambalo ninalo katika habari kuu kabisa hapa kurasa zake za mbele inatujuza kwamba kishindo cha Ngorongoro cha ivuruga cha vuruga nchi majirani waliokuwa wakijinasibu kuvutia watalii kupitia mipaka yao. The Royal Tour ya wavuruga biashara, kwani dunia nzima kwa sasa inatumbua Tanzania kuwa na vivutio vya kipekee. Hivyo magenge yaliyokuwa yakijaribu kumchafua waziri mkuu pamoja na serikali kwa ujumla yashtukiwa. Hivyo wadau mbalimbali wa utalii washauri kupuuzwa kwa uongo unaosambazwa na wanaharakati wasioitakia mema Tanzania. Okay, na hapa nasema kwamba mradi wa SGR ya Uvinza, Musongati, Gitega, Bujumbura, Uvinza, Kindu watiliwa saini rasmi. Okay, napendeza. Naye Samia afanya makubwa katika sekta ya uwekezaji. Naam, Wamachinga, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mosimane ameacha na rasmi na Al Ahly mabingwa wa Misri. Okay. Bila kusahau Faridi Musa aongeza mkataba wa miaka miwili kule Jangwani. Hiyo ni Faridi Musa aongeza mikataba miwili ya miaka miwili kule Jangwani. Naye Haji Manara, Yanga itasajili wachezaji wanne au watano wa kimataifa. Katika michezo na burudani bado tunakuza kwamba Burna Boy akumbwa na msara mzito wa kujaribu kuua. Okay, Daily News ndio gazeti ambalo ninalo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia why invest in Tanzania, napo Oman open doors for the investors. Okay, Daily News tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Simba Rift Ride on Moscow Returns, bila kusahau Super Sports Arena Adiva away soon. Okay, naam, The Citizen ndio gazeti ambalo ninalo mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba it's budget day, cost of living in the spotlight as a financial and planning minister Mwigulu Nchemba presents the government budget for the financial years 2002-2003 today. Expiration are high that will become up with the plan on how the spearing cost of living will be addressed. Okay, naam, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumanne ikiwa tarehe ni 14 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kuleta zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.